Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ikiwa ni mzunguko wa 8 kwa Polisi Tanzania na ikiwa ni mzunguko wa 6 kwa Namungo Football Club. Mchezo huu Polisi Tanzania walikuwa wakiwa nyumbani, wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo Football Club, goli ambalo lilifungwa dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huu, goli ambalo lilifungwa na Rajabu Athmani dakika hiyo ya 40. Na huu umekuwa ni ushindi wa kwanza kwa Polisi Tanzania kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Sasa kama ilivyo kawaida ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inapokuwa imechezeka na matokeo yake yanapokuwa yametoka kama hivyo, basi msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa nakuletea kama kawaida. Na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wa leo tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022. Timu 16 tu ambazo zinashiriki michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 13. Nafasi ya pili inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 13. Nafasi ya tatu inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 12. Nafasi ya nne inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 11. Nafasi ya tano inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 11. Nafasi ya sita inashikwa na KMC Football Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 10. Nafasi ya saba inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 10. Nafasi ya nane inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 9. Nafasi ya tisa inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 9. Nafasi ya 10 inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 11 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 12 ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 13 ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 7. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 16 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, ikiwa tayari timu nyingi zimeshacheza michezo kadhaa ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Michezo mingine tunatarajia kuiona tarehe 21 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Kagera Sugar wakiwakaribisha Singida Big Star, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa pili utakuwa ni wa KMC Football Club wakiwakaribisha Azam Football Club. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Michezo hiyo yote itachezwa muda mmoja katika siku hiyo ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, na ikiwa ni mwendelezo wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Nini maoni yako juu ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, ikiwa paka hivi sasa Simba Sports Club ndiye ambaye anaongoza msimamo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara akiwa amecheza michezo mitano na alama 13, na Young Africans wakiwa wamecheza michezo mitano pia wakiwa na alama 13. Timu hizi mbili zote zinashika nafasi za juu zikiwa zimecheza michezo sawa na zikiwa na alama sawa. Tofauti yao ni magoli ambayo wamefunga katika michezo hii, na tukumbuke timu hizi mbili zote bado hazijapoteza mchezo wowote katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.